Nawapenda we, hakuna cha mnacheka we, kumbe wengine wako wanacheka. Mnatembea, kumbe wengine wamesimama. Ndio majira ngapi? Sasa utaweka mwenyewe neno moja linalo tafsiri haya. Eh? Basi. Ndio shida iliyokuwepo. Ni kizazi kilichodumu kwa miaka michache, lakini sio mchezo. Lakini pia tumefanya mengi, lakini la hapo kama si Mungu mwenyewe ilikuwa rahisi sana, ila tunamshukuru Mungu tumevuka. Nataka mwambie Mungu asante, tumefanyaje? Tumevuka. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi, ninakusujudia. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakushangilia kwa kuonekana kwa namna ambayo haijatokea kwa damu yako. Imekuwa kubwa, imekuwa kubwa, imekuwa. Sasa nataka kwanza utoe sadaka alafu ndio nikupe zawadi. Sawa eh?
Moja ilisimama, lakini juu ya kapeti zilizofanyaje? Zilizotangulia. Lakini kwa hiyo leo ndio imesimama ikiwa peke yake.
Imekuwa hiyo.
Yaani ni hivi. Yaani kila mtoto anaruhusiwa kuomba school fees kwa baba yake moja kwa moja. Umeelewa? Si nyumbani wao unasema jamani, fulani naona ndio kipenzi cha baba, labda tumwambie fulani. Sio kuna hiyo? Ilikuwepo pia hata katika ufalme wa Mungu ilikuwepo, ila sasa moja imesimama peke yake, kwa sababu kapeti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, Mungu amefanyaje? Ameiondoa. Kwa hiyo basi, kama una kapeti nyumbani kwako, kampe jirani, kanunue nyingine, ili uwe na ufahamu kwamba kapeti imefanyaje, imebadilishwa, ni mpya. Yaani kuna wakati mwingine kwenye ufahamu tu, kuna vitu unatakiwa uvifanye vikusaidie kufanyaje, kuelewa. Sio ushamba, ha? Sio ushamba. Unafaa. Na nielewa jamani. Sasa hapa inabidi iwe hivi. Kwa hiyo hapo ulipo umekanyaga nini? Kapeti mpya. Kapeti. Sawa? Yaani hata utakapopita barabarani kote, sio hapa tu, kote utakapopita leo. Yaani maana yake kama kulikuwa na ajali ilikuwa kapeti ya vizazi vilivyopita. Huku kwenye mbingu mpya na nchi mpya kuna kapeti mpya, ajali haitegeki hapo. Sawa? Kama kuna ugonjwa ulikuingia kabla ya leo, uambie hivi, wewe ni kapeti ya vizazi vilivyopita. Leo na kapeti mpya kabisa ambayo haina vumbi, haina kikohozi. Nimesikia hata mmoja amekohoa hapo kuonyesha kwamba kulikuwepo na kapeti yenye vumbi. Wakati anatoa vumbi akapatwa na nini? Na kikohozi. Sasa hii kapeti mpya haina nini? Haina kikohozi. Kwa hiyo naamini umenielewa, sihitaji kujieleza sana. Jamani, ina maana hata mapato ya duka lako ni mapya. Hata mazao ya shamba lako ni mapya. Hata uelewa wako sasa hivi kanisani utakuwa mpya. Hata Mungu kukuhudumia wewe itakuwa kwa namna mpya. Hata kazini kwako sasa hivi utaona kabisa marupurupu yatafanyaje? Yatabadilika. Sawa? Kubadilisha marupurupu bwana. Kapeti ni mpya. Maana wengine naongea wanakuangalia wewe. Kabadilisha bwana leo. Hajibu, lakini najua ndio hivyo sasa. Ndio mambo yameshatokea hivyo. Yaani ni hivi. Kila kitu kimefanyaje? Kimebadilika. Kapeti ni mpya. Yaani hata kama unauza nyanya leo, nenda utashangaa. Utakuta kapeti ni nini? Ni mpya kabisa. Kabisa. Watakukimbilia hao. Alafu kila bei utakayowaambia watakupa. Mpya. Mpya kabisa. Alafu kila mahali ni hivyo. Sio kwa sisi tu. Yaani ni wapi? Kila mahali. Kwa hiyo shukrani ambazo unataka ufanye. Kwa hiyo lile carpet la ukoo wa baba yako na mama yako, angua. Sijui unanielewa eh? Sasa kuna mengine alikuwa anakufuatilia kwa sababu ya nani? Ya ukoo wa baba na mama. Sasa hilo carpet halipo. Hilo carpet la ukoo na kabila na lugha na jamaa imefanyaje jamani? Imeondoka. Kuna carpet la majira ngapi?
Sasa yaani ni hivi, kaja mwenyewe anataka akanyage kwenye nini? Kwenye kapeti mpya. Kwa hiyo na wewe pia unapokanyaga naye anaonekana kwa sura yako, na wewe ndio hivyo hivyo. Mambo mazuri bwana, mambo mazuri kabisa. Mimi niliwaambia hivi, nitaona kabisa hata magazeti yataanza kubadilika. Sasa wataandika vita na haipo, eh? Wataandika ulevi na haupo. Itabidi waandike mambo mazuri. Hata mitandao ile sijui mnaita mitandao ya kijamii, na yenyewe itafanyaje? Itabadilika. Maana kule ndio wanaandika vitu vya ovyo ovyo, havipo sasa. Itabidi waandike vitu vizuri peke yake. Eh? Eh. Kwa hiyo ni carpet mpya kabisa, mpya kabisa, mpya kabisa. Yaani pochi zenu sasa hivi zitaanza kuchuna, maana ni carpet mpya kabisa, mpya kabisa, mpya kabisa. Mambo super sasa, tunaanza kufurahia wokovu eh. Haya, simama sasa, mwambie Mungu napokea kapeti mpya kabisa, kapeti mpya kabisa, vitu vizuri vizuri peke yake. Eh. Vitu vizuri peke yake. Haya, paza sauti. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe.